Dhidi ya ugaidi na mikakati ya usalama wa baharini vimepigwa jeki hii leo kufuatia kupandishwa hadhi kwa kambi ya jeshi la wanamaji ya Manda katika kaunti hiyo ya Lamu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na hii hapa taarifa yake.
Saa 6:30 Rais Uhuru Kenyatta aliwasili katika kambi ya jeshi la wanamaji ya Manda, kaunti ya Lamu, taadhima ya gwaride ikiandaliwa kwa heshima yake kuwa katika hafla hii ya kihistoria. Ni hafla ya kupandisha hadhi kambi ya Manda ambayo ilikuwa kituo cha operesheni tangu mwaka 1991. Bendera ya kikosi cha jeshi la wanamaji na ile ya rais zikifanyiwa maombi maalum na viongozi wa kidini kabla ya Rais Kenyatta kukabidhiwa na kisha kuwakabidhi wanajeshi. Shamra shamra za ukurasa huu mpya hazikukwamia hapa. Kikosi hiki kilizunguka mara mbili na bendera hizi, wimbo wa taifa ukichezwa mara tatu kama ishara ya kutambua umuhimu wa kambi hii ya jeshi la wanamaji.
We are aware of the ever-changing security landscape, the myriad of security threats that we face, and more importantly, what it means to our continued national quest to sustain our development agenda without external disruption.
Kando na usalama wa mipaka na kupambana na ugaidi, ulinzi wa miradi ya serikali kama vile bandari ya Lamu, miundo msingi na shughuli za uchukuzi za mabilioni ya pesa zimechangia kupandishwa hadhi kwa kambi hii.
To sustain our development agenda without external disruption. Accordingly, a responsive and fully established military installation of this nature, especially in our coastal region, is vital. The Kenya Navy Base Manda is of utmost significance in enhancing our counterterrorism efforts and also our maritime security.
Wakazi wa Lamu wameomba kushirikiana na vitengo vya usalama katika kambi hii ya pili ya jeshi la wanamaji. Mwaka jana magaidi wa Al-Shabaab walivamia kambi hii na kuwaua wanajeshi watatu wa Marekani baada ya kulipua ndege yao ilipokuwa ikipaa. Wanapoondoka wanajeshi hao kupitia gwaride maalum, kurasa mpya umeandikwa katika kambi hii ya Manda, kurasa ambao kulingana na Rais Uhuru Kenyatta utakwenda kurahisisha mambo ya kukabiliana na vita dhidi ya ugaidi pamoja na usalama wa taifa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.